Moja kati ya habari za kiburudani ambazo zimenifikia muda huu kutoka huko Instagram ni habari ambayo naamini kwa mashabiki wengi wa hii kapo ya Harmonize pamoja na Kajala watakuwa hawajapendezwa na hiki ambacho kinaendelea kuonekana hapa kwa sasa hivi. Tunaambiwa Harmonize ametembeza unfollow kwa Paula Kajala, au Paula Kajala katembeza unfollow kwa Harmonize. Yani watu wote hawa wawili hakuna ambaye anamfuata mwenzake kwenye mtandao huo wa kijamii. Paula ukisearch pale kutafuta jina la Harmonize unaambiwa no user found, lakini pia ukienda kwa Harmonize ukimtafuta Paula unaambiwa no user found. Nini ambacho kimeingia kwenye familia hii mpaka kimetokea hiki, bado ni maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza. Tumeona support kubwa sana ambayo Harmonize amempa Paula kwenye kufungua duka lake, alishiriki kiasi kikubwa, lakini kwenye kwenda kununua mzigo pia kipande cha South Africa alishiriki kwa namna ya kipekee na walionekana pamoja wakijirekodi ameloa, na Paula pia alionekana akifanya hiyo challenge. Sasa hivi hakuna hata mmoja ambaye amemfuata mwenzake kwenye mitandao ya kijamii. Nini hasa kimetokea? Hilo ndo swali ambalo mashabiki wengi wanajiuliza huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kutokea hiki ambacho wanakiona. Naamini wengi watakuwa wameshangazwa na tukio hili, lakini hichi ndicho ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na aliyekuwa akimuita mtoto wake, si mwingine ni Paula Kajala. Nini kimetokea? Endelea kutufuatilia, mimi nitahakikisha nafuatilia pia kwa ukaribu ili kuona nini hasa kimepelekea hiki ambacho amekifanya Paula. Lakini ukipita kwenye IG ya Harmonize na Kajala, wote bado wameendelea kuwa wanafuatiliana kwenye mtandao huu hapo. Lakini ukipita kwenye Instagram ya Paula huwezi kukuta account ya Harmonize, wala kwenye Instagram ya Harmonize huwezi kukuta account ya Paula. Nini kimetokea ndo swali. Lakini endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha kwamba hakuna update yoyote ambayo inakupita kutokea hapa. Asante za nguvu ziende kwao Magic Builders International, lakini pia Wasafi Bet na DSTV pia kwa kuendelea kusimamia huu mchongo. Unaifuatilia SamMisago TV ukiwa kipande gani? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Hakikisha basi umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia ume turn on notification ili kila taarifa mpya ambayo itakuwa inatufikia hapa basi tutakuwa tunakusogezea wewe na unaipata popote pale ambapo unakuwa. Fanya hivyo sasa hivi, dondosha comment yako, maoni yako ni muhimu sana na usiache kuendelea kutufuatilia.